Yes, bana, baada ya kushuhudia video inayotrend kwenye mitandao ya kijamii ya moja ya mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Kim Love akimtuhumu CEO au akituhumu Cutting Master Barber Shop kwamba kuna michongo ya kuuza kina dada. Mimi nimeamua kuja kuzungumza na Cutting Master mwenyewe CEO ambaye unamuona hapa kwenye video hii ili aweze kutueleza ukweli wa hili jambo ukoje ukoje.
Yaani wewe Cutting Master, unavyotaka mimi nataka. Yaani unapokuja ndivyo nitakavyokupokea. Na kujua vizuri. Unanijua vizuri, yani vizuri. Mimi si mdogo wako. You know me very well. Unanijua vizuri. Unabisha kitu gani? Sikuogopi kwa chochote. Nakutaka, nasemaje? Natangaza hii kitu. Nakutaka Cutting Master. Kivyovyote vile mimi nakutaka. Wewe unakataa kitu gani? Wewe huuzi wasichana. Ushahidi tunao, wadada unawauza. Tena nitakuletea ushahidi mmoja baada ya mwingine, message moja baada ya nyingine. Aibu huna na una mke. Ndoa takatifu ya kanisani unayo. Kijana huna aibu, unauza wadada. Eh? Alafu unakaa kwenye media, unaenda kufanya interview eti oh, mimi wananisingizia. Mara oh, namiliki namba 70,000. 70,000 kwanza, hebu tukuulize kwanza. Una laini gani mwenzetu ambayo sisi hatuna? Eh? Alafu unakataa kitu gani? Na
Cutting Master, mambo vipi?
Poa mzee, kama kaa.
Fresh kama kawa.
Poa sana mzee, mnembe.
Uko poa?
Oji sana.
Okay. Brother, mimi nimeamua kuja ili tuzungumze kulingana na haya ambayo sasa hivi mitandaoni yanaenda viral. Kuna clip ya mwanadada ule Kim Love inaenda viral akikutuhumu wewe kwamba unahusika kwenye michongo ya kuuza kina dada. Watu wanafahamu kwamba saluni yako ni moja ya saluni bora sana kwa Tanzania na inafanya kazi kubwa sana, lakini peji yako imekuwa ikiposti kazi ambayo unafanya kila siku, na kina dada ambao umekuwa ukiwatengeneza wanaonekana kuwa warembo, wanapendeza, unawaposti kwenye peji zako. So imekuwa ikisababisha mtafaruku, watu wengine wakihisi labda kuna kitu kinaendelea behind. Na nakumbuka ulifanyiwa mahojiano hivi majuzi na moja ya radio hapa nchini, ukaweka wazi kwamba wewe hujawahi kufanyi hizo mambo za kuuza kina dada au kwa connect na mabosi au vijana wowote, lakini yeye amekuvaa akidai kwamba wewe unafanya hizo mambo na ushahidi yeye anao. Ili limekaje?
Nikwambie kitu mwanangu. Kwanza kabisa huyu binti anatafuta kiki, unanielewa? Ni mtu ambaye anatafuta followers, anatafuta like, anatafuta comment. Na Cutting Master huenda ikawa ndo ameona kwamba inaweza ikamfanya akapata hizo comment na like na followers. Unajua, ngoja nikupe hii hapa kwanza kabla sijakujibu swali lako. Kwenye mitandao ya kijamii kila mmoja huwaga anakuwa na akili yake, sio? Kila mmoja unayemwona kwenye mtandao wa kijamii ambaye anaposti au anayecomment, ujue yupo yeye anakuwepo, yupo huko alipokuwepo, sio? Na ana fikra zake anazoziwaza huko alipo. Hata anapocomment kuna mtu unaweza ukaposti kitu negative tu, kuna mtu akakuchefua, sio? Kwa hiyo yule mimi nimemuona kwanza ni mtu ambaye kwanza ni mshamba tu, mtoto fulani mdogo tu, ni mpumbavu. Nimejaribu kumpitia kwenye peji yake, namkumbuka huyo binti, namfahamu, ni wa miaka mingi sana, namfahamu miaka mingi. Hajawahi kuaga chochote lakini kwangu, ila namfahamu kwa namna moja au nyingine. Sasa sijui labda huenda kawa ana ya kwake moyoni ambayo ndo maana yakampelekea kuongea vile, lakini sijui nisemeje, lakini mkimuuliza atawaambia kilichompata. Unanielewa? Kwa sababu kwanza, kitu cha kwanza mimi I say mimi nachukia sana mtu akichezea brand yangu. Unanielewa? Kwa sababu kwanza nimeshakutana na matatizo kama hayo, sina hata miezi 8 hapo nyuma, sio kama mwaka tu ambao umepita hapo nyuma nishakutana na matatizo hayo. Matatizo ambayo yalisababishwa na midomo midomo ya watoto wa kike hao, kwa sababu asilimia kubwa unajua wanaoletaga maneno au wanaoletaga kitu kionekane ni kibaya ni hawa wanaoongea, unanielewa? Lakini mtu halisia kabisa ambaye anapajua Cutting Master, anajua kwamba bana kweli Cutting Master ni watu wa namna gani. Mtu ambaye hajui Cutting Master ndo anaweza akaongea chochote kuhusu Cutting Master. Kwa mfano kama wewe leo umekuja hapo ndani, umeona mitikasi ambayo inaendelea hapo. Hivi unaamini mimi hata massage ndani sifanye ofisini kwangu mimi hamna chumba cha massage. Unaamini hiyo kitu?
Ndio, najua.
Yeah, yani hata chumba tu cha massage sina. Sasa huwa hao wanawake mimi nawauzia wapi? Unanielewa? Ukiniambia kwamba master ana massage pale, ukienda kwenye massage yake ndo unaenda una watu washaongea sana hivyo. Alafu kuna watu wanaongea kwamba ukienda Cutting Master pale wale wahudumu ambao unawahudumia una uwezo wa kuwapata, hata wale wateja pia una uwezo wa kuwapata. My brother, hakuna kazi ngumu kama kupata mwanamke wa Cutting Master. Kwa sababu moja. Kwanza, wewe ukifika hapa ofisini Unakuta watu wanafanya kazi wananyolewa. Wewe utakuwa ni mwanaume wa ajabu na usiokuwa na aibu kama unaweza kwenda kumtongoza mtu akiwa ananyolewa na ni mbele za watu, unanielewa? Si huku bro, tuko busy na kazi. Watu wanaleta, yani watu tunafanya kazi, yani tunafanya kazi kweli kweli. Alafu ukianza kuleta hizo michongo za kuanza kusema unawauza watoto wa kike bro. Utauza mtoto hivi hivi hivi, mwanaume anaweza kuuza mwanamke kweli? Yaani mwanaume kabisa, mwanaume kama mwanaume, mwanaume rijali. Ukinitizama mimi sura yangu hapa naweza nikauza mwanamke? Kwa sababu kwanza mimi naamini mtu anayefanya kazi hizo, cha kwanza anakuwa ni mtu ambaye anakuwa asilimia kubwa wanaouza wanawake. Unanielewa? Asilimia kubwa wanaouza wanawake ni wanawake wenzao, wenyewe wanawake kwa wanawake ndio wanaweza kuuzana, na wanaume ambao walishapoteza wanaume wao ndio wanaweza wakafanya hiyo kazi. Ila mwanaume aliyo kamili, hata ukinipigie simu, hebu imagine unaniambia sasa master, kuna dem namtaka. Jibu takalo kujibu bro utapenda, kwa sababu kwanza mimi siwezi kufanya hicho kitu. Yaani hilo ni kitu cha kwanza, nina uwezo wa kuika, yaani sio tu kuikataa, yaani mimi naikataa 490% kwa sababu kwanza siwezi. Kwamba ningekuwa hivyo basi ningeshatajirika hata kutajirika. Kwa sababu bro, mimi Mwenyezi Mungu ananiona. Mimi napenda sana kupata halali yangu. Yaani kile kilichokuwa cha halali kwangu mimi ndo ninachokipenda. Unanielewa? Nimetengeneza influence kubwa kwa watu wangu. Kama kuna mtu ananiletea dili la nje ya kunyoa, aniletee dili labda la tangazo, aniletee dili la kusupport kitu chochote. Yaani mimi nitafanya kila kitu. Lakini siwezi kufanya biashara kumuuza mwanadamu kwa sababu kwanza siwezi hiyo kazi. Kwa sababu mimi ni mwanaume. Yaani ukishafika tu kwenye swala la wanaume, yaani unajua ukishakuwa mwanaume bro, kuna vitu ambavyo huwezi kuvifanya. Yaani huwezi ukawa wewe ni mwanaume alafu unamuuza mwanamke. Huwezi ukawa mwanaume. Mwanaume mwenye akili hawezi kufanya hivyo. Kwa hiyo mimi binafsi kwanza nijitetee sana kwa hilo. Yaani sitaki kutumia sana nguvu kubwa kujitetea kwenye hilo kwa sababu watu wangu ambao wanapata huduma kwangu wanajua. Wewe ulivyoingia hapa ofisini, umekuta na aina gani ya wateja? Tukuulize wewe mtangazaji, wewe ulivyoingia humu ndani umekutana na aina gani ya wateja?
Naona ni kina dada warembo wazuri wanaojielewa.
Wanaojitambua, sio? Na kuna wake za watu wengi sana. Kitu ambacho watu wengi hawakijui, mimi nanyoa wake za watu wengi kuliko hao ambao wao nawaona wanao trend. Unanielewa? Huo ndio ukweli. Mimi nanyoa wanawake za watu yani wake za watu, wanawake za watu wenye kujiheshimu wanaitwa na waume zao. Unanielewa?
Ndio.
Bro, ingekuwa kuna hiyo mitikasi zamani sana ungeshasikia hata Cutting Master kaja kupigwa na mtu. Ungeshasikia Cutting Master kashafanywa chochote kile, kwa sababu ukishakuwa unamuuza mtu, utakuja utamuuza demu wa mtu siku au utauza mke wa mtu, alafu siku ya siku utakuletea shida, si ndio?
Ndio.
Lakini mimi sijawahi kufanya hicho kitu, ndio maana unaona mpaka leo sijawahi kuingia matatizoni. Ushakutana na yale matatizo ya nani?
Wale madogo.
Ya wale madogo, ilikuwa ni tatizo tu ambalo lilitokea la wale madogo. Na pia hata baada ya kufanyika uchunguzi bro, walijiridhisha kwamba kweli hii ni mistake imetokea tu ya vijana na nini hivyo, lakini ingekuwa kuna biashara nyingine behind bro, ndani isingekuwa salama kwangu ya.
Okay. Nadhani labda wengine wanaisigi labda unavyowaposti na nini, mwisho wa siku labda kuna madoni wanakuja DM, labda yeye mwenyewe Kim labda akijiposti kuna watu wanamfuataga DM wanamuomba namba, labda wanataka kutoka naye, labda sasa hili ndo alihisi kwako pia kwenye peji yako, labda kuna madoni wanakujaga DM wanakuomba namba, wanakuwekea chochote.
Kaka, mimi DM, hata DM yani mimi naweza kukufungulia DM za kila siku ndio kwa Mungu.
Ndio.
Mimi nili screenshot kuna DM moja ya mteja mmoja, si hii hapa. Nili screenshot hii hapa. DM huwezi kuzuia DM. Tizama hii DM hapa. Acha nimfiche jina lake.
Sawa.
Hii hapa. Ameandikaje hapa bro?
Mambo, kama unauza kweli wa dada niuzie tu na mimi jamani, nibadilishie maisha yangu.
Yaani kwamba ananiambia kwamba kama unauza kweli wadada.
Yaani huyo ni mdada.
Ananiambia kama kweli unauza wadada, naomba niuze na mimi.
Du.
Unanielewa? Kwa ni vitu fulani vya kipuzi sana. Unanielewa? Alafu pia swala watu kuja DM. Swala watu pia kuja DM na kusema kwamba labda wa mwanangu naomba namba ya huyu mtu. Bro, hawa watu hawawezi kuisha.
Ndio.
Wala huwezi kuwazuia.
Huwa wanakuja.
Mtu anakuja of course, mtu anakuambia bana, bwana naomba namba ya udem. Kama nilivyokuambia mimi hata namba za asilimia kubwa ya wateja mimi sina.
Sawa.
Sina kwa sababu naweza nikawa nazo, lakini wanao save picha, wanao save namba ni watu wengine, unanielewa? Yani mimi namba yangu pia, yani kwa mfano mteja amekuja anaweza akawa anaitwa labda Glory. Kwenye kina Glory, ngoja tunaenda kwa ushahidi hapa.
Ndio.
Tunaandika labda kwa mfano hapa. Mimi na namba hizi hapa.
Hizi ni namba zangu, hizi ni namba zangu za simu, sio? Zipo ngapi? Zaidi ya 70,000 ninavyokuambia.
Ndio.
Hapa tupo kwenye A, sio? Hii ni A, hii ni A. Hapa tunaizungumzia A, mimi nafanya hivi mpaka A haiwezi kuisha. Ndio imekuja hapa sasa hivi ipo kwenye B.
Sawa.
Unanielewa? Haya, ukija hapa kwa mfano unamtafuta Glory, Glory, Glory. Kuna Glory wangapi hapa bro? Mpaka nije nimpate huyo Glory ambaye wewe unayemtaka mimi nitamuonea wapi? Ni kitu kigumu sana. Watu wanakuja, lakini mimi mtu hata anayekuja DM kwamba ananiambia bana mwanangu naomba namba ya huyu mtu. Kitu ninachomjibu yeye mwenyewe huaga anafurahi. Unanielewa? Mimi siwezi kuwa kuwadi wa mwanamke. Mimi huaga namwambiaga tu mtu wewe sikia, mimi siwezi kuwa kuwadi. Kwa sababu gani hii kitu kwanza kilikuja? Nataka sasa hapa niliongea ili watu wengi waweze kuelewa.
Ndio.
Kwa nini watu wakawa wanasema kwamba ukitaka demu unaweza ukampata Cutting Master? Zamani wakati tunafanya hii biashara vizuri, yani kipindi hicho wakati tunaendelea kujitafuta, kujipambania.
Ndio.
Zamani mimi nilikuwa na watagi wa dada, yani mfano mteja akija kunyoa, wewe muosheni vizuri. Osha eh? Umeona? Mteja labda akija kunyoa, si ndio? Akinyolewa vizuri, akipendeza, akichukua video, akipiga picha, naambia bana, leta jina lako tukutagi. Kunapomtagi mtu unakuwa unamuongezea followers, si ndio?
Ndio.
Sasa kumbe wale tulikuwa tunawatagi walikuwa wanafuatwa DM. Yaani ukimtagi mtu, hata wasanii hao washapata sana wanawake nafikiri kupitia page ya Cutting Master. Watu wengi sana washapata wanawake kupitia page ya Cutting Master. Lakini haimaanishi kwamba mimi ndo nilikuwa nawapa wale wanawake. Unanielewa manake? Mimi nilikuwa nikimtagi yule binti pale, watu wanam DM, unanielewa? Wengine wanam DM kwa sababu ya kazi. Kuna watu sisi tumewatengeneza wamekuwa mamodo. Kina Sofia Milo wametoka kwa Cutting Master, unajua.
Ndio.
Kuna mtu anaitwa Poli, unanielewa? Au watu wametoka kwa Cutting Master. Huyu Nice Tirisho Instagram Cutting Master ndio imemtambulisha Nice Tirisho.
Ndio.
Kwamba ukiachia huyu conductor maarufu, si ndio?
Kondakta maarufu.
Yeye alikuwa ni TikTok sana sana alikuwa tu, lakini alikuwa hana, yaani alikuwa anajiposti mwenyewe, lakini alikuwa na sura nzuri ambayo ilikuwa ina mvuto ambayo mtu yoyote akimuona unanielewa? Kwa alikuwa ana nyota yake, lakini kule TikTok alienda sana. Kama unavyojua ustaa mwingi siku hizi unaanzia TikTok, ni tofauti na Instagram. Instagram ni sehemu ngumu haijawahi kutokea kuwa maarufu au kupata followers Instagram. Kwa hiyo mimi watu wengi waga wanakujaga kwangu kama vile kupata urahisi wa kupata followers Instagram. Kwa hiyo hata huyu Nice mwenyewe alipokuja Cutting Master ndo watu wengi wakazidi kumjua kupitia Instagram, lakini TikTok walikuwa iko vizuri. Hata Instagram walikuwa iko vizuri, lakini sio kivile kama ilivyokuwa kawaida. Kwa sasa unakuta unapomtagi mtu, mtu akimDM wakikubaliana huko, unanielewa, kwa sababu sisi tunanyoa tofauti tofauti. Kuna mwingine kwa mfano sehemu kama platform za mitandao ndio sehemu ambapo za watu kujuana. Mtu hapa hapa Cutting Master kuna watu walishawahi kufuata wake za kuoa. Yaani watu kibao, yani zaidi hata watu 8 10 ambao mimi nawafahamu. Kesho kutwa wenyewe tarehe ngapi? Hapa nilipo nipo kwenye group la mchango la wateja wangu, yani mteja kwa mteja, yani mteja wangu na mteja wangu. Unanielewa? Na wamekutana hapa hapa Cutting Master na wanaenda kuoana mwezi wa 6. Unanielewa?
Ndio.
Unanielewa sijui? Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine hizi platform zinakuja kwa namna zote mbili. Wewe unaweza mimi nikamtagi mtu, wewe ukaenda kufanya naye biashara, kuna mwingine akamtongoza. Aliyomtongoza akimkubalia, akienda kudate naye, anaassume kwamba amempata Cutting Master. Kumbe si kweli. Yeye alimdm mtu kwa sababu alimuona kwenye page yake, lakini sio kana kwamba eti labda Cutting Master ndo alimpa. Hapana. Kuwatag. Ndio maana nikafika mahali nikaacha kuwatag watu. Nikaacha kuwatag kabisa. Siku hizi ukiangalia kwenye page yangu sitagi mdada.
Okay.
Simtagi.
Hivi Cutting Master, huyu dada Kim aliwahi kuja hapa pia kuja kutengenezwa hapa, si ndio?
Wewe yule sio wewe, yule Kim, yani kwanza hata sitamani hata kwa wakati tunamzungumzia. Nikapumbavu tu kamoja. Ndio maana nakwambia hivi, ukitoka hapa mtafute umuulize kilichompata ni kitu gani. Mimi nimemfuata ujue.
Ndio.
Nimemfuata nyumbani, yani nimemfuata, nimemtafuta mpaka nimempata. Nikasema huyu ataenda yeye polisi, sio mimi niende polisi.
Ndio.
Utamuuliza kilichomkumba, utamuuliza tu alafu atakwambia.
Okay.
Lakini pia huyu hajawahi kuja ofisini kwangu, lakini huyu binti alishafanyaga kazi zamani sana, kazi ya scrub mwaka 2013 14, miaka hiyo ya zamani alishafanyaga kazi za saluni. Kwa hiyo nikapumbavu tu, kadangaji fulani tu, alafu tunashangaa siku hizi kana trend mitandaoni. Ndio maana ni kwanza hata nilivyokuona kwanza nilikuwa nakashangaa, ni ni mtu ninayemfahamu. Kumbe ni mtu ambaye nilishafanya naye kazi miaka zaidi hata ya 15 nyuma iliyopita, kwa sababu 2010 2011 na kalikuwa kadogo sana, kalikuwa katoto sana. Kwa hiyo tumekakuza wenyewe, tunakajua kapumbavu, tukakanuka mkojo, tukachafu kwanza kamtuka nyoso. Tunaona kama mtu mwenyewe hata ukimwangalia hivi unaona kama mtoto mchafu bado hata akili hana, elimu yenyewe hamna, darasa la 7. Yule aliachaga shule ili aje afanye kazi za saluni. Alifanyaga kazi za saluni nakwambia miaka hiyo 2010 na ngapi. Sasa imagine mtoto kama yule 2013 alikuwa anafanya kazi saluni. Amesoma lini yule? Yaani yule ni mdogo, ni mpuuzi, ni mdogo, ni elimu ni nothing kabisa, ni hamna kitu. Alafu pia anaonekana ameanza kukubumu muda mrefu. Yaani anaonekana ni mtu ambaye anayajua mambo ya kiutu uzima muda mrefu sana. Kwa hiyo simlaumu, sikulaumu mdogo wangu. Ishi maisha yako, lakini kwa nilichokufanya utajua wewe utaendelea au utaishia hapo ulipo. Unanielewa? Alafu next time niongee tena kwa hii iendelee kuwa msisitizo kwa watu wengine. Isitokee mtu akaiongelea Cutting Master vibaya brother. Kama unataka uongee uiongelee Cutting Master vibaya, ni DM mimi, niambie pale kwenye DM, bana Master kuna 1 2 3 hakiko sawa, kifanyie marekebisho, nitakifanyia marekebisho. Sio ukurupuke uone sifa urekodi clip yako kwamba oh sijui Cutting Master nini na nini na nini na nini. My brother, mimi nikikukamata mimi siendi polisi, utanipeleka wewe polisi. Utakachokufanya kwa sababu nitakuchukucha, nitakuchukua, nitakuchukucha. Kuchu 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 kuchu. Oya we bro, mtu asije yani ui.
Basi brother, mimi nikushukuru sana kwa time yako.
Asante sana my brother. Lakini sasa mbona wewe umeongelea tu swala la Kim tu, hujauliza vitu vingine? Sisi tuna vitu kibao. Cutting Master tuna vitu kibao. Alafu pia ni miongoni mwa kitu ambacho ninachoweza kusema ni kwamba itakuwa kwanza watu wanishukuru sana kwa sababu nimeipambania sana tasnia ya kunyoa, sio? Sasa hivi tasnia zamani ilikuwa haijawahi kurasimishwa, hata haijawahi kuwa tasnia rasmi, lakini sasa hivi inatambulika kama tasnia rasmi ambayo ni tasnia ya sanaa, yani ni ipo kwenye miongoni mwa sanaa, sio? Kwa hiyo sisi sasa hivi tunatambulika na BASATA, unanielewa maana yake? Kwa hiyo yote ni jitihada zangu au jitihada zetu, nikiwemo mimi, kwa sababu nimeanza kujiposti mwaka 2016. Kipindi hicho kinyozi hawezi kujiposti kwa sababu kwanza hawezi kujiposti kwa sababu ukimwambia kwamba ajiposti au hata mkiwa mnapiga story kwamba akajulikana yeye ni kinyozi, hapendi kuonekana kama yeye ni kinyozi. Kwa sababu kinyozi alikuwa ni mtu ambaye kama ni zaidi hata ya bodaboda, alikuwa ni mpumbavu tu mmoja. Leo hii tumepambania tasnia thamani zetu mpaka hapa tunapofikia, afu akuja mpumbavu mmoja anakuja anaongea ongea ujinga, hajui tulipotoka. Kwa hiyo inaweza ikamkosti mtu, unanielewa? Next time sitaki mtu azungumzie chochote kile kibaya kuhusiana na Cutting Master. Una chochote kile kibaya, naomba nifuate DM. Mimi ni mzuri sana kujibu DM. Hata kama sitakujibu mimi, vijana wangu wanaoendesha page wakiona tu ile watanifuata, bwana kuna mtu hapa ametuma hii kitu. Kwa sababu hata malalamiko si unakuta labda kuna mtu labda ametuma malalamiko yake. Kwa hiyo itakapokuja kuna malalamiko au chochote kile kinachonihusu mimi private, huwaga naletewa simu, master huyu bana anakucheki, ana shida na wewe au ana hichi na hichi. Kwa hiyo bora uni DM, sio uende ukaanza kwa mimi nikiharibikiwa sasa hivi wewe utafaidika nini? Kwa sababu mimi humu ndani nafanya kazi zaidi ya 34. Kila siku wanaingia ofisini wanapata riziki yao 2000 3000, waenda zao manyumbani kwao, wanaenda wanasaidia wazazi wao, wanasaidia familia zao. Watu wana watoto humu ndani wanasomesha. Kuna watu humu ndani wanaanza wanajenga ndo kwanza wapo kwenye msingi. Kuna mtu ndo kwanza amenunua kiwanja juzi. Unanielewa? Ndo kuna mtu ndo kwanza juzi mke wake kajifungua kwa operation. Unanielewa maana yake? Haya hao watu mimi nitawapeleka baada haya. Kwa mfano ukasema oh master hivi na hivi na hivi au Cutting Master hivi na hivi, nikafungiwa. Hao watu wewe utaenda kuwalisha?
Hapana.
Bro, tumeajiri watu wengi sana. Hii kazi ni miongoni mwa kazi salama sana. Unanielewa? Hawa vijana wangekuwa bodaboda sasa hivi wangekuwa hawana miguu, wangekuwa hawana mikono, wengine wangesha kufa. Unanielewa? Au kama wangeendelea kuwepo lakini bado wangeendelea kufanya kazi ya hatari, si ndio maana yake? Lakini leo hii tumewaajiri, tumewastiri vijana wenzetu wanafanya kazi hapo, wanakula hapo. TRA wanapata kodi yao, manispaa wanapata kodi yao. Sisi tunalipa kila kitu mzee, service levy, sio manini, kila kitu sisi tunafanya kwenye yani sisi tunaishi kwa utaratibu. Unanielewa? Bro, next time mimi sitaki kuongea tena.
Okay, umeongelea hapo swala la Nice Moshi, nimekumbuka yule dada wa Tilisho. Alipata umaarufu sana yule, lakini hapa kati amepotea, watu hawajui yuko wapi, na ni familia yako yule. Unaongea naye kwamba kujua sasa hivi yuko wapi na anafanya mitikasi gani?
Wewe unaposema kwamba Nice Tilisho amepotea, hawajui wako wapi. Wewe umeingia kwenye page yake umemuona hayupo.
Yaani ile trending ya kama zamani ndo hana.
Kutrend bro, watu wana trend kila siku. Watu wana trend, watu wapya wanazaliwa. Alafu pia ili utrend kuwe kuna sababu ya kuzungumziwa. Yule alianza kuzungumziwa kama konda, unanielewa? Watu wakazungumzia kama konda, uzuri wake na nini. Akaipa sana thamani game hiyo ya makonda, unanielewa, ya makondakta wa kike na nini. Atakuwa ashukuriwe sana pia. Watu kama hawa mimi nasemaga watu waitakiwa wapuuze. Unanielewa? Mimi yule ni mdogo wangu, nampenda sana. Yule dogo yupo na anaishi na kwa jina ambayo tayari yupo nalo hawezi kufa njaa.
Okay.
Alafu pia yupo na akili sana. Ana vigari vyake zaidi ya viwili vitatu za Uber zile. Unanielewa? Ana magari ujue yule mtoto ana vigari vya Uber vile, ana ambavyo taxi zile. Watu wana request anazo. Licha ya hivyo yule sio kana kwamba alipotea. Kilichokuwa content yake kubwa alichokuwa anakifanya yeye ni anaenda kwenye magari nini, labda anakuwa anashusha mzigo, anaongea akiwepo kwenye gari, unanielewa? Watu wanapenda kile alichokuwa anakifanya. Baada nafikiri yeye na bosi wake labda kulikuwa kuna mapumziko au likizo ambayo aliichukua, sijui sana, lakini niliona alipost kwenye page yake kwamba alichukua likizo ofisini. Unanielewa? Kwa hiyo kwamba kutokuwepo ofisini pia anakuwa afanyi tena zile content za conductor, anakuwa anafanya content zingine ambazo labda huenda ikawa hazijazoeleka. Kwa hiyo watu wengi wanakuwa labda hawamfuatilii ki style hiyo. Lakini yule binti yupo na anaishi maisha yake mazuri, tuna hawezi kufa njaa kwa sababu ana akili, afu mtoto wa Kichaga wewe unajuaga Wachaga wewe walivyokuwa na akili wewe. Sure.
Okay.
Alafu mimi namwamini sana. Sina wasiwasi naye, kwa hiyo sina shaka kuhusu yeye.
Okay.
Na wewe pia utoe shaka.
Sasa mimi nikushukuru sana. Okay. Nakushukuru sana.
Asante sana mwanangu.
Haya, asante.
Enjoy.